Baada ya mashindano ukiangalia miongoni mwa washiriki wengi wamekuwa wakipata shida sana kuweza kuwa kutengeneza ile brand yake.
Yeah.
Kitu gani ambacho umefanya kuhakikisha kwamba unabaki hapa ulipo na changamoto ambazo ulipitia?
Kiukweli ugumu upo, ugumu ulikuwepo mkubwa sana. Mimi nilikuwa nimepata changamoto kubwa sana kwa sababu kwanza, kama ulivyosema kwamba watu wengi sana wanaamini kwamba wasanii wa BSS hawawezi kufika sehemu fulani. Yaani ishaikuwa hivyo katika akili kwamba msanii wa BSS ataimba nyimbo, atatoka katika BSS atapata hela, ataimba nyimbo ya kwanza, au mwingine asiimbe kabisa, yani ikawa kimya, yani hatuelewi kaenda wapi, kafanya nini hivyo. So mimi nilikuwa na ndoto za sio kushinda BSS tu. Mimi ndoto yangu ilikuwa kushinda BSS sawa, ili kupata nafasi ya kuonesha watu kitu ambacho ninacho. So kulikuwa kuna ugumu huo katika kuitengeneza sasa, kujitengeneza sasa KAYUMBA, kwamba waamini kwamba KAYUMBA sio tu wa BSS. KAYUMBA kuna njia zingine pia anaweza akapita hivyo. So nimepata changamoto nyingi sana, watu kuniamini ilikuwa ni gumu sana. Mtu naweza kumpelekea kazi akaona, akaambia, akasema kabisa anapokea, lakini anasema kwanza, sema nyinyi bana wasanii wa BSS bana, hamna bwana, hamna kitu, unajua hivyo. Mtu hajasikiza ngoma lakini anakuambia
Ni kwenye radio hii kama hizi ama kwenye nini? Ni radio
sehemu tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti. So sababu muziki una njia nyingi ya media na nguvu yake, na pia kuna njia zingine za kupeleka zaidi pia, unajua.
Yeah.
So kuna njia nyingi. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, media wamenisupport sana. Ila kuna yeah kabisa, unapeleka ngoma sawa, mtu anapokea lakini hapigi.
Kuna muda ulijisikia kama unakataliwa eh? Mm. Mm.
Na vitu kama hivyo. So mtu asha, yani sio kwamba ni kosa lake, ila tayari mind yake tayari ishatengeneza kwamba wasanii wa BSS wengi wanapoteaga.
Mm.
Kwa hiyo kile kitu ambacho wametengeneza kaka zetu nyuma kwa sio kitu kizuri. So mimi nimepata changamoto nyingi sana.
Mm.
Siwezi zingine nikaziongea, lakini changamoto zilikuwepo. Ya mpaka hapa nilipofika nashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Japo kuna watu waliniamini kwamba ninaweza, na moja wa watu hao blaza upo. So ni watu ambao wameniamini kwamba KAYUMBA anaweza, na ndio maana hapa nimefika.
Yeah.
So nashukuru sana.
Yeah.